Naitwa Jay.
Je, mimi nadhani nimekukamata wewe kwa sababu mara ya kwanza nishakutana na wewe na mara ya pili ukiwa na wenzako. Kuna mpango nataka niufanye. Kwa hiyo unahitaji unielewe sana, na hapa ni kwangu kwa sasa, na tunahitaji tuwe na mafanikio. Nadhani uko na wenzako wengi sana. Kwa hiyo tufikie malengo, tupate mali, tupate faida, tupate kwa kila kitu ambacho tunahitaji. Bado sisi tuna nguvu na nitawawezesheni kwa kila namna. Na hili swala lazima litekelezwe, usitie shaka. Kufikia hapo nadhani sina la zaidi. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Sije kama nilivyoelekeza, nimekuja hapa kuhitaji pesa. Rejesha pesa kwa ustazi. Na mimi ameniagiza mambo mawili: kutumia akaunti ambayo imekuachia uingize pesa yako, au tufuatane kutoka hapa tuende kwake.
Unajua unachoniambia kinaingia akilini mwalimu. Sijakuelewa, nionyeshe maelezo. Nini unanijua? Mimi sijui. Hebu rudia tena labda. Yaani sikuelewi. Rudia tena kwanza.
Sina mazungumzo zaidi. Nahitaji pesa.
Kwa unachoamua.
Akaunti utumie kurejesha pesa au tuende kwa ustazi sasa hivi.
Ingekuwa ungekubali. Sikujui. Haunijui.
Itapatikana pesa? Itapatikana pesa?
Huyu mwache, huyu mwache, huyu mwache. Mbona unaniumiza bwana?
Mambo mawili: kutumia akaunti pesa au tufuatane.
Nitatoa.
Kwa njia ipi?
Pesa nitatoa.
Kwa njia ipi?
Nitatuma kwenye akaunti. Acha mambo yako. Na wengine wote.
Subiri nje.
Sasa ndo mambo gani ya mwanangu? Yaani kuonekana wengine tumekuja gym leo tu. Tunataka kupigwa.
Umoja. Mimi nadhani yeye amewaeleza kila kitu, si ndio? Kwa jina najulikana Pansa, na nahitaji ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu. Nimetembea, Nimeangalia katika mji wangu Lindi ilivyo na maendeleo yalivyo, bado sisi tunaweza kupata, sisi bado tunaweza kuvuna na tukafika. Sasa alichonionyesha nadhani wote mko katika hadhira hiyo, si ndio? Kwa hiyo na uwezo wa kufanya vile, tusipatwe na mtu yoyote, tusikamatwe na mtu yoyote na vyovyote vile, tupate kuchukua kila sehemu, mali, chochote ambacho tunajisikia sisi tufanye, tuwe katika uhuru wa maisha. Wa kwangu mimi na nyie muwe sawa pamoja na mimi, na hili swala tuwe pamoja nalo, tufanikishe. Tutapata, tutafika na kila kitu. Ila kuna kitu nitakiongeza, kwa maana kwamba sisi tupo gizani, chochote kile ambacho kitajitahidi kutufuatilia hatutaonekana, hatutafanya chochote, yaani chochote kile ambacho kitakuja mbele yetu sisi hakitaonekana. Tutawakilisha hivyo na tutajulikana kama kunguru weusi, kuchukua kila kitu ambacho kinahitajika sisi tuweze kupata mahitaji na tufikie malengo. Sisi tumeelewana? Ila tu sharti moja, ilivyo hivi, tuwe na mavazi meusi, kwa sababu tupo ndani ya kiza, tutakuwa ndani ya kiza na tutajulikana kama kunguru weusi. Tuchukue kila namna na tufikie malengo, kwa maana kwamba tutachukua kila sehemu, tutachukua kila kitu kwa kujitawala zaidi kwa nafasi yetu. Mliofika hapa, hapa ndio kwangu, hakuna shaka. Mimi nadhani sina la zaidi, tujiandae kwa kazi. Kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu anapinga hili? Kukaa kimya ni maana kuu kuelewa. Mimi nadhani niwaache kwa sasa hivi tujipange.
I'm the superstar. I'm a superstar, I'm a superstar. Na ndo maana kila kona waja wananishangaa. I'm a superstar, I'm a superstar. Na ndo maana napopita mademu wananishangaa. I'm a superstar, napopita wananishangaa. I'm a superstar, nikipita.
Ujio wangu wa mambo mawili tu, Mr. Go. Ndio mimi. Inabidi pesa urudishe kwa ustazi na uchague njia mbili: nikukabidhi akaunti ya pesa urudishe pesa, au kwenda kufikisha kwa mwenyewe. Sikiliza, ameshindwa ustazi atakuja kuweza wewe. Hebu usinipotezee muda.
I'm a superstar, na ndo maana kila kona waja wananishangaa. I'm a superstar, I'm a superstar, na ndo maana napopita mademu wananishangaa. I'm a superstar, napopita.
Jibia, gesa, ajibia, ajibi.